Hali gani mwanamichezo wa Seba Sport, na tumaini uko fresh kabisa, ni mzima wa afya. Bwana, niko hapa tunapiga story mbili tatu za kimichezo. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya ishu moja tu kuhusiana na ishu nzima ya eneo la center back la Young Africans ambalo kwa sasa anakosekana mtu mmoja katika michezo mitano ya ligi kuu ya NBC, nikimaanisha Ibrahim Bacca, beki huyu maridadi kabisa katika kikosi cha Young Africans na ligi kuu kwa ujumla kutokana na umahiri wake, na anakosekana kutokana na kufungiwa baada ya kufanya rafu mbaya katika mchezo baina ya Mbeya City dhidi ya Young Africans. Beki huyu ambaye anakosekana katika michezo hiyo mitano anaweza akatoa sasa nafasi kwa mabeki wengine waliopo ambao walikuwa hawapati nafasi ya moja kwa moja kutokana na umaridadi wake. Nikimaanisha nani? Nikimaanisha Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Frank Assinki. Hawa ni mabeki wawili ambao imekuwa ngumu kwao kupata namba, hususani Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye namzungumzia akiwa yeye ana misimu kadhaa katika kikosi hicho, na tumeona muda mrefu sana amekosa namba ya kudumu katika kikosi hicho kutokana na ubora wa Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, lakini ameongezeka Mgana huyu Frank Assinki ambaye pia na yeye ni beki mzuri sana ambaye ana advantage pia kama right back na left back, lakini main position ni center back. Je, kwa muda huu ambao Ibrahim Bacca yuko pending, kati ya mabeki hawa wawili Mwamnyeto pamoja na Frank Assinki, nani ambaye atatengeneza partnership pamoja na Dickson Job ambaye ameonekana kuwa bora zaidi ya hao? Ah, kama wewe ukipewa nafasi umtoe mmojawapo kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto ama Frank Assinki, umweke atengeneze pacha pamoja na Dickson Job, utamtoa nani? Bakari Nondo ama Frank Assinki? Kwa upande wangu mimi niko njia panda, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto tumeona chini ya kocha Romain Folz kuna wastani fulani wa dakika ama wa michezo ambao anapewa nafasi kubwa ya kucheza.